So, siku ya jana ilikuwa ni Speed versus Ashton Hall. So Ashton Hall kazalilika sana, yani siku ya jana I think career yake inaenda kushake kidogo. So kwa ambao hawajui hii story iko hivi. IShowSpeed, I think watu wengi wanamfahamu, ni mtu ambaye yeah, ana jina, ni influencer mkubwa sana kutokea Marekani. Sasa kuna jamaa pia anaitwa Ashton Hall ambaye amekuwa akitrend sana. I think mtakuwa mmekutana na video zake, anaamka asubuhi, anaweka sura yake sijui kwenye ice, kwenye maji, sijui anaweka ndimu, anaanza kukimbia. Man, huyu jamaa hiyo muscle yake na anavyokimbia unaweza kusema he is the best runner in the world. Yeah, amekuwa akitrend sana, watu wamekuwa wakimkubali. By the way, amekuwa akienda kwenye trip tofauti tofauti duniani and it is good for his career at least. Yeye pia ni influencer, so amekuja kujaribia brand siku ya jana baada ya kusema anataka kurace na Speed, like wamekuwa kiargue sana, na hii ni kutokana na video zake ambazo anaonekanaga akikimbia, like anaonekana yo, this nigga can run yo. Lakini IShowSpeed alimwambia kwamba huwezi kuniweza, yani huwezi kunishinda mimi kwenye kukimbia, kwa sababu nafahamu IShowSpeed pia ashakimbia na watu wengi sana, amekuwa akishinda. Sasa Ashton Hall akasema no, let's do it. So Speed kampigia siku ya jana, walikuwa wanaangalia live na wakaenda kukimbia. Man, ilikuwa ni kuzalilika tu, like Ashton Hall anafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe nasema why are you doing this? So ilikuwa ni round ya kwanza, wameenda kwenye kiwanja, kiwanja kilikuwa kimezuiliwa kwamba wasikimbie hapo, so wakatafuta kiwanja chingine, wameenda kiwanja chingine. Imagine Speed akashinda race ya kwanza, yani akamshinda Ashton Hall, na Ashton Hall akasema kwamba no, hii hapa ni kwa sababu nimeteleza kwenye majani, so nimeanguka, so hii tu cut off. Speed akasema okay, nimeshinda lakini I'll cut it. Tufanye ya pili. Wamefanya ya pili, imagine Speed tena akashinda. Jamaa akatengeneza excuse nyingine like ah no, tukimbie kwenye barabara ambayo haina manyasi, umeona? So Speed akamwambia okay, sawa nimekushinda lakini let's do it again. Umefanya tena, Speed akashinda, and the nigga is like yo, ah no, tufanye tena. Kama watu wanasema kwamba mimi nimeshinda hii round, lakini wewe unasema ni wewe, so ili tukate haya maneno turudie tena round. Imagine yo, alipokuwa anabisha, yani unatamani hata umpige vibao. So amefanya tena, imagine Speed kashinda yo. So jamaa ikabidi tu akubali like ah, alright sawa basi umeshinda wewe. Sasa zile excuses ambazo alikuwa anazitengeneza zimemchafulia kwenye mtandao kinoma. So angalia chats ambazo zilikuwa zina pop up kwenye YouTube yake alivyokuwa live, ni watu wana like yo, with all those big muscles, like kumbe hamna kitu. Like Speed, mtu ambaye ana travel afanyi mazoezi, amekushinda wewe ambaye unakesha gym, like what the fuck? So mshikaji baada ya kuposti hiyo video kwenye Instagram yake, man, mafans wake wenyewe pia wameanza kuwa disappointed kwa sababu video zake nyingi zinamuonyesha huyu jamaa akikimbia, like ana big muscle, anafanya mazoezi sana, ameshamraise mpaka DJ Khaled, like anaonekana ni anatengeneza career yake kwenye mambo ya hivyo bodybuilding na vitu kama hivyo hapa. Lakini baada ya Speed kumbeat up, like watu wameanza kusema like yo, what the fuck, so bro, kumbe you're slow, you're too slow. So ukifuatilia comment siku ya jana watu walikuwa wamechukia sana kwa sababu wanamuona mshikaji ameshindwa alafu hataki kukubali. Kwa nini? Umeona? Kumbe sasa Ashton Hall alikuwa anataka apate video clip ambayo anaonekana yeye ameshinda ili aposti kwenye Instagram yake, apate followers, apate views, unafahamu nimemshinda Speed. Lakini guess what? Ilikuwa haiwezekani kwa sababu shindano la kwanza jamaa amesingizia ameteleza, basi akapewa nafasi tatu nyingine, lakini bado akawa ameshindwa. Yaani kama ni mpira tunasema 4-0. So hii imemzalilisha mshikaji, anakesha kila siku gym, anafanya vitu weird aonekane kwamba yeye kuna vitu anatumia ndio maana yuko speed, ana muscle nzuri, lakini amekuja kushindwa na IShowSpeed ambaye muda wote yupo kwenye stream, anaangalia kompyuta yake, anatembea, anazurura. Anaonekana huyu jamaa amezaliwa tu na speed hiyo, lakini Ashton Hall na kukesha kwake gym ameweza kushindwa, na alikuwa anataka clip ya kuonyesha watu kwamba amemshinda naye Speed. Ndio maana ukiangalia kwenye Instagram yake amepost hichi clip kidogo ambacho inaonekana alimpita kidogo Speed kwenye race ya mwisho, japokuwa pia alipitwa. So amepost hicho kiclip na nadhani anawaambia kwamba angalieni, hata mimi nilimpita pia. So in short amejizalilisha, na nadhani kabisa posti zinazofuata ambazo anaonekana anakimbia, comment zitakuwa ni mbaya. Ataishi. Speed alimwambia utaishi na hichi kitu milele, kwa sababu yeah, ulikuwa unajitamba sana alafu mwisho wa siku kumbe hamna kitu. Yo, hii inatufundisha kwamba man, sometimes yeah, usitake nafasi nyingi. Kama umeshindwa ya kwanza, just go bro. So Mimi kwa upande wangu nahisi kama vile huyu jamaa akiposti video nyingine anakimbia kimbia na maso zake hizo, man, comments zitakuwa ni mbaya sana. Sidhani kama atatamani kuzisoma hizo comment, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni like yo wow, bro can run, lakini kwa sasa hivi IShowSpeed. So kwa hiyo ambao unapenda kupendeza, kama ni mchezo wa kike, sehemu ni moja tu, Bongo Mitupio. Lakini pia kama wewe ni mshikaji unapenda kumuona mpenzi wako akipendeza, Bongo Mitupio wanauza nguo zote za kike, na maanisha skin jeans, na maanisha jeans kali, pullovers, tops, nguo yoyote ambayo unajua mwanamke akivaa anapendeza, kibarbi, ya heshima, ya ofisini, inapatikana Bongo Mitupio. Inapatikana Kariakoo, Msimbazi A, karibu na Big Bone. Namba yao iko hapa chini. Make sure umeenda kuwacheki na tag account yao hapo. Lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unajua kukimbia, come and raise me.